Wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'd, faya ummat al-islam khurras al-aqida. Ndugu zangu wana itikaf, la kwanza ni kumshukuru Allah Azza wa Jalla ambaye ametujalia leo tarehe 31 ya mwezi 20, 31 ya mwezi wa tatu sawa na mwezi 20 Ramadhan. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nini? Kwa sababu kuna watu hawakufika Ramadhan, kuna watu hawakuikaribia Ramadhan, kuna watu walifia Rajab huko, wakafia wengine Shaaban. Lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu katuchunga chunga, katutoa huko Rabiul Awwal, tumekuja zetu mpaka Shaaban, tukaushuhudia mwezi na tukashuhudia masiku matukufu haya. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo, angalau kwa uchache mtu aseme alhamdulillah. Ndugu zangu, masiku haya ni matukufu, kuna kila sababu ya kuita matukufu mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu waitwa majina mengi, lakini kubwa zaidi kwamba ni Shahrul Quran, ni mwezi wa Quran. Kwa sababu ndani yake kimeteremshwa kitabu cha Quran. Masheikh zetu wanasema kwamba vitabu vyote vile vinne, anzia Taurat, anzia Zabur, Taurat, Injil wal Furqan, vyote vitabu vinne hivi vimeshushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mosi ilishushwa Zabur ya Nabii Daudi alayhi salam. Mwezi tatu ikashushwa Taurat ya Nabii Musa alayhi salam. Mwezi 13 ikashushwa Injil ya Nabii Isa alayhi salam. Na mwezi 27 ikashushwa Quran cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vitabu vyote vimekusanywa katika mwezi huu mtukufu, na hiki kitabu cha miujiza cha Quran al-Karim nacho kimeshushwa katika mwezi huo huo mtukufu. Na utukufu wa kitabu hicho umekuja kuvikusanya vitabu vyote vitatu ukachangana cha kwake. Kwa hiyo historia yote ya mitume yote, Daudi, Musa, Isa alayhi salam na mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakuja kuyakuta hayo katika kitabu cha Qur'an. Na ule uteremsho wake, kwanza yule aliteremshiwa kuwa yeye ni kama ndo ngazi au kama ndo mtumishi, anaitwa Jibril alayhi salam. Huyu kwa vile alikipokea hicho kitabu kitukufu, kwa ule utukufu wa kitabu chenyewe akaitwa Raisul Malaika. Huyu ndo rais wa malaika wote, na yeye akamshushia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo alishushiwa na kukipokea, na yeye akaitwa ni khairul anbiya, ni mbora manabii wote, khairul bashar, ni mbora viumbe wote duniani. Na ule mji ambao umekipokea hicho kitabu, Makkah Mukarrama, ule mji nao ukaitwa Ummul Qura, mama wa miji yote. Na ule umma ambao wa masahaba, tabiina, tabi tabiina, maimamu wanne wale mpaka siku ya Kiyama, umma huu ambao umeteremshiwa hicho kitabu, na kama utakipokea kitabu hicho, basi umma huu unaitwa kuntum khaira umma, ukhrijat linnas, huu nao ni umma bora. Kwa nini? Kwa sababu umeteremshiwa kitabu bora. Na yule ambaye baada ya kukipokea hicho kitabu bora, yeye huyu akaamua kukisoma na kukijua, halafu yeye akafundisha wengine, huyu anakuwa ni mbora. Khairukum khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu mbora wenu yule ambaye mwenye kujifunza Qur'ani na yeye akawafundisha wengine. Na yule ambaye baada ya kufundishwa akakihifadhi hicho kitabu cha Qur'an, huyu naye ana ujira mkubwa sana siku ya Kiyama. Atakuwa siku ya Kiyama pamoja na manabii na watu wema siku ya Kiyama, na atakaa katika daraja za juu, za hali ya juu siku ya Kiyama. Na hata mtu huyu kwa mfano ikifika pahala kwamba akafa, basi kaburini mwake mtu ambaye kakihifadhi kitabu bora hicho haozi kaburini. Maulama wote wanakubaliana. Na siku ya Kiyama baada ya hukumu, mtu ambaye yuko katika familia ya mtu ambaye humo ndani yake mna mtu ambaye kakihifadhi kitabu hicho, basi ile familia ambao ilikuwa watu 10 waingie motoni, basi kwa izza ya kuhifadhiwa na huyu qari mmoja katika familia hiyo, ana uwezo wa kuokoa watu 10 ambao walikuwa washahukumiwa kwenda motoni. Huyu mtu mmoja atakuwa na uwezo wa kuokoa watu 10. Hafidhul Quran, kitabu kitukufu. Kwa hiyo ndugu zangu, kitabu hicho ni kitabu kitukufu mno. Sasa na sisi ili kupata utukufu lazima katika mwezi huu, naam, tujishughulishe kusoma kitabu hichi, kujipinda kukisoma kitabu hichi, lakini vile vile kukihifadhi kitabu hicho, lakini pia kuwa na hima na shime kuwafundisha na kuwaelekeza watu wetu na wao waweze kuhifadhi na kusoma kitabu hicho. Ndugu zangu, wale ambao tumeamua kuja katika itikafu, hatukuja bure, hatukuja kupoteza wakati. Tumekuja pahala muafaka, katika eneo muafaka, pahala muafaka, katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika mwezi ambao alhamdulillah baadhi ya mashekhe wanasema Ramadhani imegawiwa makundi matatu. Kuna kumi la rehma, kuna kumi la maghfira, kuna kumi la a'tiku minan nar. Haidhuru, baadhi wengine wanasema hai sio sahihi hadithi hiyo. Tuchukulie upande wa pili kwamba ni sahihi hiyo hadithi. Kwa hiyo ina maana kuna watu washarehemewa, washapitiwa na ile kumi. Kuna watu washaghufiriwa, Mwenyezi Mungu atujalie kati hao. Lakini kuna watu hivi sasa wanataka kuachwa huru na moto, Mwenyezi Mungu atujalie kati hao. Sasa maamuzi yao nini? Wakasema dunia ina mambo mengi, dunia ina vishawishi vingi, na kuna watu wasema itikafu haiwezekani kwa wakati wa sasa, hali ngumu ya maisha, unaanzaje kwenda ukaa itikafu? Hakuna jambo lisilowezekana chini ya jua. Ni maamuzi tu kwamba mimi hili kumi la kuacha huru na moto naacha yangu, naacha shughuli zangu. Fanya kama umelazwa Mnazi Mmoja siku 10, fanya kama umesafiri wewe, yani umeacha mazingira yako, umesafiri siku 10 huko katika nchi yako. Kujifunga katika nyumba ya Mwenyezi Mungu si jambo la maskhara. Tena mtu ambaye kaamua uamuzi mgumu, uamuzi mzito, una malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yake humo utafanya adhkar, ndani yake humo utakaa itikaf, ndani yake humo utasoma Qur'an, ndani yake utaleta tauba, ndani yake utaombea dua wazee wako, lakini kubwa zaidi mtasali swala tarawih. Swala hii ni swala ya adimu katika miezi yote, umekuja kutegwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, kuna wanaosali rakaa 11 yalla, wanaosali rakaa 21 yalla, lakini la msingi kwamba watu watasali tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena katika kumi la hili kumi la itikaf, kumi la mwisho. Ndugu zangu, niwapongeze sana wale ambao wamechukua maamuzi hayo. Ni maamuzi matukufu mno, ni maamuzi bora, ni maamuzi ambayo vijana nasema yamekwenda shule. Ndugu zangu, mazingira ya dunia namna hivi sasa yalivyo, kumpata mtu kuikamata dini sawa sawa ni shida. Na wataalamu wanasema kwamba kijiji chochote ambacho hakina dini, watu hawamtaki Mungu, hawataki mambo ya Mungu, basi hicho kijiji kinaitwa sawa sawa na kijiji pori. Kijiji pori hicho sasa na porini unakaa simba, chui, nyoka na nini. Na mtaa wowote ambao hauna dini, haumtaki Mungu, hawakitaki kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu anasema huo mtaa unaitwa kihame. Watu wake hawamtaki Mungu, hawana kitabu, hawana sunna, wanaishi kama wanyama. Kwa hiyo huo mtaa unaitwa kihame. Unaona kama pana nyumba lakini kihame hapo. Na nyumba yoyote ambayo haisomi Qur'an, nyumba hiyo Mungu hawamtaki, watu hawamdhukuru Allah, ndani yake hakisomi kitabu cha Allah, nyumba hiyo sawa sana kaburi, sawa sana kaburi. Na yule mtu ambaye hamtaki Mungu, hana habari na Mwenyezi Mungu Subhanahu, yeye na mashughuli, hana muda kusoma Qur'an, hana muda kusoma Qur'an, yani hana muda mambo ya dini, huyo sawa sana maiti. Sisi alhamdulillah, maana yetu nini? Kwamba mji huu, mtaa huu, manake tunataka kuufanya kwamba uwe ni mtaa hai. Nyumba zetu tunakwenda kuziweka hai. Bila shaka nyuso hizi ambazo zipo hapa ndizo ambazo nyuso zinaishi katika hizo nyumba. Bila shaka kuna tahajjudi huko, bila shaka kuna soma Qur'ani huko, bila shaka wake zetu wanakaa itikafu. Ina maana hizo nyumba ziko hai. Na wewe mwenyewe mashaallah, alhamdulillah, khamsu salawati, bila shaka na uko hai, sio maiti, na nyumba yako sio kaburi. Ndugu zangu, nimeambiwa nizungumze kwa uchache kwa niaba ili kuifungua itikafu yetu. Ndugu zangu, itikafu katika msikiti wetu huu au katika mji wetu huu wa Kidoti, hii itakuwa itikafu ya mwaka wa pili, sio itikafu ngeni. Mwaka jana watu walikaa hapa na alhamdulillah, sifa kubwa, sifa nyingi zikawa zimekuja. Watu wasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kwamba itikafu ilikwenda vizuri, alhamdulillah. Na safari hii watu wakika azma na alhamdulillah watu wameshakuja, wanaume pamoja na kina mama. La msingi nia zetu ziwe sahihi, tuistakase kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umekuja kufanya nini? Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Ikhlas ni kitu muhimu sana, kwamba umekuja kufanyaje? Kama umekuja kuangalia wingi wa watu, kuja kuangalia wepo wamekuja wote hawakuja, hiyo sio nia nzuri. Nia yetu iwe liwajhillahi alkarim, hata kama amekuja watu wawili unusu, basi madhali hawa wamekania itikafu, hawa ni wabora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tusafishe nia zetu liwe liwajhillahi alkarim. Tumekuja hapa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Allah. Allah katutoa majumbani, si kwamba hapa sisi ni ndo matajiri wakubwa, labda tumewekeza majumbani mapolo ya mchele, masukari, maunga, tumemaliza shida za huko ndio tukaja huku. Tuna shida na akhera yetu, tuna shida na akhera yetu, tuna shida na Mola wetu, tuna shida na shida zetu. Kwa hiyo pale pa kuzitatua shida hizo ni kumkabili Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Islam, katika mwezi wa Ramadhani kuna vitu vingi vinafanyika. Kwa mfano, mwezi wa Ramadhani ni wakati gani ambao lilizungumzwa jana darasani, Sheikh wetu pale anasema nyakati tatu wa miriali, basi waambie wenzako mkikutana huko muwahimize nyakati tatu hizo wasio kakosa kumuomba Allah, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haidhuru kila wakati mfungaji ambaye kafunga alafu kala chakula cha halali, kavaa vazi la halali, kaifunga funga yake vizuri, akiomba dua yake wakati wote, hata kama si wakati wa swala, si wakati wa alfajiri, labda si wakati wakati wote dua yake inakubaliwa. Lakini nyakati tatu hizi zisije zikawapita. Nyakati ya kwanza ni wakati wa kufutari, pale usheka madatende na glasi ya maji kabla hujanywa, kabla hujala kitu wakati ule, sio unakula kunaomba, kabla hujala wakati ule omba dua yako. Anatuambia Sheikh wetu, tuko darasani jana, sijasahau mpaka sasa hivi wakati huo. Lakini wakati ule ni mgumu sana ule, wakati ule ni mgumu kwa sababu pembeni kuna tende pale, kuna nini, kuna juisi kule, kuna kaimati, si kuna mandazi, si chapati, si mhogo, si Njizuilie kula halafu niombe dua. Hapana. Lakini wakati ule ni wakati mzuri wa mtu kumwelekea Mola wake, na hapo hapo dua yako inakubaliwa. Wakati mwingine ni wakati ule thuluth al-layl al-akhir, yani wakati wa mwisho, thuluthi ya mwisho huko kuanzia saa 9 9 hivi 10 10 huko huko, nyakati hizo amka, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, omba dua wakati huo, omba dua wakati huo, Allah anakukubalia. Nyakati ya tatu ni baada ya swala ya alfajiri. Baada ya swala ya alfajiri tu mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida zako, Allah anakupokelea dua zako. Kwa mnasaba huo, ndugu zangu, tumalizie kwa kusema ni kwamba mwezi wa Ramadhani kuna kitu kinaitwa suhur au daku. Daku ni kitu kimoja muhimu sana. Mtume anasema tahassaru fa inna fi suhuri baraka, kwa maana kuleni daku, kwani katika daku ndani yake mle mna baraka. Jamani, haya maneno hayakuzungumzwa na sheha, haya maneno hayakuzungumzwa na mkuu wa wilaya, hayakuzungumzwa na mkuu wa mkoa au mfalme. Nani alizungumza maneno haya? Tahassaru fi'lu al-amri, kwa maana kwamba kuleni daku, amri hiyo. Fa inna fi suhuri baraka, ndani ya mle daku, mle ndani ya mle daku lile mna baraka. Ndugu zangu, kuna kipindi niligombana kidogo na mama yangu, hatugombana kama kumfahamisha hivi, sasa alikuwa shafahamu sana, muelekeza. Anasema unapokula daku mapema unakuwa mwepesi kuamka. Yaani ye mama anakula daku saa 3 saa 4 analala, anasema nikiamka asubuhi mwepesi. Anasema hasa funga, hasa vile ilivyofunga, hasa njaa ikuumize. Yaani ushinde na njaa, ile njaa kila ikikusokote, sema hiyo hasa ndo funga hapo. Kaona mama hajaelewa, lakini tuendelee taratibu. Funga si malengo yake, si funga hiyo. Ehe, si malengo yake kabisa. Unapolichelewesha daku ndio sunna, ukiharakisha kufutari ni sunna. Sasa mama ananiambia hivi, nyinyi bwana ni waroho. Ehe, waroho vipi? Allahu akbar, Allahu akbar, tayari tende hiyo maji. Kumbe ile ukiharakisha huko adhana inaadhiniwa pale pale unapoharakisha, ile ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatakuja kuzungumzwa hapa na mashekh bitafsil, tuwe tayari kusikiliza tu. Na alafu eti mkiambiwa kule kuchelewesha kule, mnaambiwa nyewe walafi. Inakuwaje asubuhi tena unaamka tena unakwenda mambweo ya ubwabwa wako wa usiku, unakula mambweo tena ya majuisi, ndio funga hiyo? Shekhe, hiyo si funga. Unaamka na mambweo tena unaswali swala ya nini tena mambo hayo? Ule saa 3 4 huko. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile daku sunna kuliwa kule mwisho mwisho kule mwisho. Mimi huu mwaka wa 40 tangu nifahamu sijawahi kula daku saa 6 au saa 7. Huu ni mwaka 40. Daku langu mimi saa 10, 10 na nusu, 11 kasorobo nakwenda umo. Nikiamka asubuhi niko shabab. Kwa hiyo kutwa nzima mimi nafasi zangu sina wasiwasi. Nimeamka na shibe. Jamani, funga si kujizuilia kula na kunywa kama ndio fikiria watu wengi. Ile kujizuilia kula na kunywa ndio mtu huyo kafunga. Funga ni ngumu. Funga ni ngumu kweli. Funga mpaka ukaifisha salama kutoka asubuhi mpaka jioni, honi hiyo, adhana hiyo, ofu unaitwa kazi kweli, si mchezo. Yatachambuliwa hapa ndugu zangu. Sisi tukasema hapana, haya masiku 10 pengine siku 20 zilizopita tumeteleza kwa kusengenya, tumeteleza tu hivi na hivi na hivi. Sasa siku 10 hizi hebu tujisafishe kwa yale masiku 20 zilizopita zile. Tukasema hapana, tujifunge kidogo, tukae kidogo hapa, tufanye ibada mbalimbali, adhkari, istighfari, tukiwa msikitini katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi angalau tuyafute yale yaliyopita huko nyuma. Hilo linawezekana. Lakini shetani hakubali. Mnaweza mkamsengenya humu msikitini mwezi huu wa Ramadhani, mkamsengenya mtu. Shetani hakubali, akatupiga mwereka humu kwenye itikafu.
Kwa hiyo humu madhali mtu kaamua itikafu aseme na mdomo wake, kama ilivyokuwa haji, kama ilivyokuwa ibada ya hija, mtu azungumze na mdomo wake. Je, itikafu sikukaa mtu akasoma Qur'an, je, utajizuilia na kusengenya? Maana pana shida hapo, tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumekuja kujisafisha ili Ramadhani ikifika mfunguo mosi huko, tumekwenda sisi salama, tumeweza Ramadhani yetu salama. Kwa hiyo man sama ramadhanan imanan waktisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani ya kutegemea malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waktisaba, na kwa imani na kutegemea malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu anafutwa madhambi yake yaliyotangulia. Mwenyezi Mungu inshallah sote atufutie madhambi yetu, tena sio sisi pamoja na wazee wetu ambao washatangulia. La msingi ndugu zangu, tuzingatie miiko ya itikafu utakayoelekezwa na Sheikh Said na wengineo, kwamba tuendelee kujifunza, lakini pia tuwe mabalozi wazuri kwa wale wengine ambao pengine bado ni wazito kuja kukaa itikafu, na wao waweze kuona ule muhimu na wao kuja kukaa itikafu. Nitamke rasmi kwa niaba ya huyo mgeni rasmi ambaye ilikuwaje afungue itikafu yetu hii, kwamba itikafu ya tarehe 31 ya mwezi wa 3 imefunguliwa rasmi. Assalamu alaikum warahmatullahi wal afu minkum.